Kazi ya sisi hapa sisi ni kuwafanya wale wanandoa wawe pamoja. Kazi yako wewe ni kuwafanya wanandoa wawe pamoja. Hata kama unafahamu ukweli, usimtafutie mwenzako evidence. Ukimtafutia mwenzako evidence, ushahidi, ile ndoa itavunjika. Umeelewa jamani? Wapendwa katika Kristo, sasa mara nyingi tumekuwa tukisali sana, lakini pengine hatupati majibu yetu. Tumekuwa tukisali hatupati majibu. Ni kwa nini hatupati majibu ya sala zetu? Kuna nini? Kwa nini tunasali alafu hatupati majibu? Basi zipo siri tano ambazo zinasababisha pengine sala zetu zisipate majibu. Siri ya kwanza kabisa ni kufanya toba ya dhati na kumtegemea Mungu pekee. Fanya toba ya dhati na kumtegemea Mungu pekee. Mpendwa, ili kuunganishwa na Muumba unahitaji moyo uliotakasika, kuacha dhambi kabisa na kuacha kutegemea njia za mkato. Njia za mkato mfano wake ni ushirikina, ufrimasoni, nguvu za giza na nyinginezo. Unaweza kuna mmoja anasali sana, lakini pia nyumbani kwake ameweka kwa mzizi, anaendesha biashara kwa nguvu za giza. Kwa hiyo ya kwanza, tunapaswa kufanya toba ya kweli, kutubu dhambi kweli kweli kabisa na kuacha dhambi. Sawa pendo? Na hata unapoenda kuungama dhambi, ungama dhambi zako kinaganaga bila kuficha, bila kuweka vipengele pengele. Ungama dhambi zako zote zote kabisa. Siri ya pili ni kutenda haki na kutekeleza wajibu wako. Mpendwa katika Kristo, ukitaka sala zako zipate majibu, au inawezekana pengine sala zako hazijibiwi kwa kuwa kuna sehemu fulani hautendi haki. Yaani shetani jamani amewazima data kweli kweli. Kati ya mtu ambaye inabidi ujikombe kwake, ujikombe mpishi. Umeelewa mpendwa? Yaani inabidi ujikombe kwa mpishi. Muda mwingine hatujibiwi kwa kuwa nyumbani unasali sana, unafunga sana, lakini house girl wako haumtendei vizuri. Mama wewe umekuwa mkali kwa house girl, umekuwa mkali na unamnyima chakula. Wewe ukiondoka na mume wako pia anaanza pia anamwambia twende kule chumbani tunakokaga na mama yako kule. Mnawapatia mahouse girl mazingira magumu. Wewe mwana baba wewe una mke wako tena unataka house girl tena. Alafu unasali Mungu akujibu sala wewe. Huko Mungu Baba wa majeshi, Mungu mshindi, Mungu mfalme, naomba nijalie mimi na mke wangu ndoa idumu. Ndoa idumu wapi wakati unataka nani unamvizia house girl? Hiyo haidumu ngo. Kwa hivyo tujitahidi sana wapendwa kutenda nini? Haki. Kutenda haki na kutekeleza wajibu. Yaani wewe mtendee tu kila mtu kila anachostahili. Usimuonee mtu, usimpendelee mtu. Tendee kile anachokistahili. Kuna wengine pengine mmekuwa mabosi sehemu mbalimbali huko kule kazini, unataka watu wakunyenyekee, wakuinamie, wakusujudie, wakupigie na chetezo. Kisa tu umekuwa bosi wewe. Mtu akifika pale anasema mkuu, unakasirika. Mmenipata jamani? Mungu anapendezwa na mtu anayeishi kwa uadilifu. Unapochagua kutenda haki na kutekeleza wajibu wako unapokuwa kazini au kwa jirani yako, jenga mazingira ya baraka. Usipende kugombana na watu bila sababu ya msingi. Muda mwingine mnaweza mkadhani kwamba mnajenga ndoa, mnainua ndoa. Wewe mama mmoja anakuambia eti baba, eti nani, mume wangu anaendaga mtaa gani hapo? Unamchukua twende twende twende, anaingiaga humu.
Usimsaidie mwenzako kupata fumanizi, utakuwa unaua ndoa. Kazi ya sisi hapa sisi ni kuwafanya wale wanandoa wawe pamoja. Kazi yako wewe ni kuwafanya wanandoa wawe pamoja, hata kama unafahamu ukweli, usimtafutie mwenzako evidence. Ukimtafutia mwenzako evidence, ushahidi, ile ndoa itavunjika. Umeelewa jamani? Unaona? Kwa hivyo ukweli inabidi uongelewe, lakini sio kila ukweli wa kuongea. Ukweli mwingine usiuseme, usimwambie ili uweze kumtunza, utawaambia baadaye mdogo mdogo. Ni kama naongea ukakasi hivi, ni kama naongea ukakasi, lakini katika mambo ya usiwe ndoa, katika mambo ya usiwe ndoa, dili nayo kwa makini sana. Hata kama unafahamu kila kitu, sio lazima uwaambie wale. Ukiwaambia yule mama ataondoka kesho tu, mama ataondoka kesho tu. Umesikia nini? Kwani eti mume wangu mimi ni mwaminifu? Nadhani mume wako sio mwaminifu. Kwani umewahi kumuona sehemu yoyote? Sihitaji kukuambia. Endapo nikikuambia itakuwa ni kubomoa tu. Ukimwambia kuna ubaya wote? Sasa wewe ng'ang'ania kumwambia kutunza ushosti, alafu tena ndoa yao ivunjike. Utajisikia raha? Au unataka kuolewa wewe? Kaone kwanza.